Kwa ajili ya neno. Wangapi tulikuwepo Jumatano? Tulikuwa na somo lipi? Tulizungumza hapa. Somo lipi?
Sadaka
Nani alimtolea Mungu sadaka? Bwana Yesu asifiwe sana. Nani aliyemfundisha Kaini kutoa sadaka na Abel?
hapa pamoja na nini
Jamani, si tulikuwa wote hapa tulifundishana vizuri tu, mkaniuliza na maswali. Nani aliyemfundisha Abel na Kaini kutoa sadaka? Na nikawauliza nani alikuwa mchungaji wa Abel na Kaini? Si tulisema hayupo? Hawakuwa na mchungaji wale. Sasa walijuaje huyu akatoe mazao, huyu akatoe wanyama? Na nikarudia, tunakumbushana kutoa sadaka kwa sababu ya ugumu wa mioyo yetu. Lakini toka mwanzo haikuwa hivyo. Ibrahimu aliamuliwa na Mungu. Tena sio kuambiwa, alimjaribu. Unajua Mungu kwenye vitu vyake huwa hana wasiwasi, si vyake. Hawezi kwamba nataka nasema na kujaribu. Tulizungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulizungumza hapa. Neema ya Bwana ikishuka huwa hakuna kuzuia. Haleluya. Lakini sisi tunakumbushana kwa sababu ni wasaulifu. Hata kule wakati wa ndoa Yesu anaongea, wanamuuliza wale watu wa Musa. Akawaambia toka mwanzo haikuwa hivyo, lakini kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu, na ndio maana Musa aliwaamuru mfanye hivyo. Sisi sio wagumu wa mioyo. Haleluya. Na sasa hivi mimi nafundisha, sina woga wote wala. Na preach gospel ambayo haijagoshiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutakaa hapa duniani, tunaenda. Hakuna atakayekaa wapi hapa duniani. Wewe unapita. Lakini tunaenda wapi? Mfuko wako, fedha yako ni mali yako pamoja na Mungu. Sio mali ya kanisa wala sisi, lakini iko kwenye uwezo wako wewe mwenyewe kufanya nini? Kuifanyia utakavyo. Amen. Na ndio maana hakuna mtu anakufuatilia kukuweka pingu ili ufanye yaliyo ya Mungu. Ila unafuatiliwa kwa neno la Mungu ili ubadilike ukayafanye yaliyo ya Mungu. Biblia inasema Nuhu, Mungu akamtokea Nuhu akamwambia, tazama anakwenda kuiharibu nini? Kwa kila mwenye mwili na vile vingine vitambaavyo. Lakini Nuhu alipata neema machoni pa nani?
Kwa Mungu.
Ni vizuri sana mtu aliyeokoka ukiwa na kibali na neema machoni pa Bwana. Sirudii kufundisha kibali. Ukiwa na neema machoni pa Mungu, hata watu wakatae, hata watu wafanyeje, wewe mradi una neema machoni pa Mungu, mambo yote yanaisha. Unaweza wengine wanapata neema machoni pa viongozi wao, wanapata neema machoni pa wazazi wao, lakini pamoja na kupata neema kwa viongozi wao na wazazi wao, au watu wanaotegemea kwa neema, nao wanategemea neema kwa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo neema, Nuhu baada ya kupata neema aliagizwa na Mungu. Nuhu akaagizwa na nani?
Mungu.
Mungu anamwambia nani? Nuhu. Tena kumwambia kajifanyie. Si ndio tulivyosoma? Kajifanyie safina ya mti wa nini?
Amvinje.
Wa mvinje. Nategemea kuharibu kila kitu duniani, lakini wewe unayo neema. Wewe unayo neema katika ndugu zako zote, ukoo wako wote. Wewe umepata, inawezekana umepata neema ya kumjua Mungu. Maana yake Mungu amekuchagua wewe uipate hiyo neema ambayo wengine ndugu zako hata kama ni matajiri hawana, hata kama ni maskini hawana. Wewe umechaguliwa ukapata ile nini? Neema. Watu wanachezea neema. Haleluya. Ukipata neema ukaichezea, hakuna hakungaliko tena neema nyingine. Kwa hiyo tunapoipata neema ya kuokoka, tunapata neema ya kuwa hai, tunapata neema ya kuwa na miili ambayo ingawa itakuwa na udhaifu katika mwili huu tunaugua, lakini unatoka unafanya kazi, unatoka una uwezo wa kutembea, una uwezo wa kukaa.
Hiyo ndiyo neema uliyopewa. Nuhu anapewa neema. Kwa nini Nuhu apewe neema? Aligundua katika watu wote wanaokaa penye uso wa nchi, yeye Nuhu ndiye mwenye haki anayestahili akayafanye mambo ya Mungu. Hivyo nafikiri Mungu alikuwa na uwezo wa kusema naikarikisha, lakini Mungu anatanguliza kutoa neema kabla ya adhabu. Hata ukisoma kwa Kaini alitanguliza kumwambia neema, sio adhabu. Anamwambia iko dhambi na kuotea iko mlangoni, inapasa uishinde. Kaini akadharau, lakini matokeo yake ni nini? Mungu anatoa adhabu kule mbele. Kaini anasema adhabu imenikulia ichukuliki, kila atakayeniona atafanya nini?
Taniua.
Mungu akabidi amwekee alama, kama tulivyokuwa tunajibu Pasaka hapa kwamba hatukusoma pale. Unakumbuka wakati wanaambiwa Pasaka, waliambiwa kaweke mimo ya nini? Waweke damu kwenye mimo ya nini?
Na milango
Ili Mungu atakapokuwa anaangamiza wale wazaliwa wa nini?
wa kwanza.
Wa kwanza, akiona ile damu anajua hapa kuna mtakatifu.
Amen.
Akiona ile damu anasema hapa siangamizi. Na ndivyo ilivyo watu waliookoka, watenda haki, watakatifu. Mungu amewawekea alama, hata shetani anawajua kwamba hawa siwezi kuwagusa, hata nikiwagusa hawatatetereka. Tena akamwambia kwa jani la nini? Hisopo.
Isopo.
Wataweka kwa jani la hisopo. Sisi huwa tunachanganyikiwa mara kwa mara sisi. Leo una imani, kesho imani imetindika. Leo unawaza hili, kesho. Wale mliokuwa niwaambia hivi, mtu mwenye imani huwa sitisiti. Akiamua kulifanya jambo anafanya kwa utukufu wa Mungu.
Amen.
Nuhu anapata neema. Niliwahi kufundisha hapa kwamba kupata neema na kuichezea. Iko hapa hapo. Niliwaambia kwamba Nuhu baada ya kuwa amepata neema ameingia kwenye safina akatoka, akawa hivyo hivyo, akamtolea Bwana madhabahu, lakini alikwenda kulewa. Alienda kulewa pamoja na kwamba neema amempa Mungu. Ameingia ndani ya safina peke yake na jamaa zake, watoto wake na mke wake, lakini bado anatoka mle, anaangalia uso wa nchi, hakuna binadamu yote, bado anachezea ile neema. Kaanza kunywa mapombe hayo. Bwana Yesu atusaidie. Amen. Bwana anamwambia kajifanyie safina ya mti wa nini?
Mvinje.
Wangapi waliwahi kuona mvinje? Wewe unajua kagugu, unajua mkoma, unajua nini hii misongoma, lakini mvinje vipi? Nani aliwahi kuona? Yupo? Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Mungu kumwambia Nuhu atengeneze safina, akamwambia jambo la pili. Maana wakati Mungu anamwambia Nuhu atengeneze safina, akumwambia kwa nini anatengeneza safina. Alikuja kumwambia baada ya kuwa amemwambia atengeneze safina, akamwambia nitaleta gharika. Nitaleta gharika. Kwa hiyo Nuhu alichokichukua, ameambiwa tengeneze safina, na Mungu wetu huwa ana vipimo. Bwana Yesu asifiwe sana. Alimpa vipimo, sio kwamba alikwenda kujitengenezea. Hata sisi Mungu ametupa masharti katika wokovu. Kuna mambo ametuelekeza, sio kwamba kila mmoja aliyeokoka anajiendea. Hapana, Mungu kuna maagizo ametupa. Utakwenda kuona hapo mbele. Nuhu alimwambia atengeneze safina, akamwambia katengeneze safina la mita 700 huko. Hapa alimuelekeza, maana ni Mungu mwenye utaratibu kwamba fanya 1 2 3.
Amen.
Haleluya, asifiwe Yesu Kristo.
Amen.
Alimpa utaratibu. Ukisoma ule mstari wa ngapi ule? Wa 10 na ngapi ule? Nafikiri utakuwa ni wa 17. Hebu nisome mstari wa 17. Mwanzo hiyo 6:17.
15.
17.
17.
17. Unazungumza 17, nafikiri habari ya hiyo.
17 nasema nitaleta gharika.
Si ndio niko nasema?
Natazama nitaleta gharika ya maji juu ya nchi, niharibu kila kitu chenye mwili na pumuzi ya uhai.
Ishia hapa. Nitaleta nini? Kwa hiyo Nuhu akaelekeza akajua, kumbe Mungu ananiambia nitengeneze safina, kuna gharika inafanya nini? Ukifuata wale watu wanaosoma historia, wakati Nuhu anaanza kutengeneza safina, walikuwepo watu wengi sana. Aliungana nao kutengeneza nini? Lakini matokeo yake waliendelea? Hawakuendelea.
Mwanzoni Nuhu akumwambia Mungu kwamba sasa kama unaleta gharika sinaomba usiwaangamize watu. Alisema hivyo Nuhu? Yeye alichokifuata ni kutengeneza nini?
Safina.
Safina. Haleluya. Ni kama wale ambao tulikuwa tuwaeleza, kwani si ni hapa kwa sababu tunafundisha sehemu nyingi hivi. Wakati Mungu anamwambia Ibrahim amchukue nani? Mtoto wake
Isaka.
Isaka. Alimwambia mke wake, kati ya mke na mume nani anayezaa watoto?
Hamna. Mwanamke. Mwanamke.
Kati ya mke na mume nani anayezaa watoto?
Mwanamke.
Halo? Ni mwanamke. Kwa nini akumwambia mwanamke? Akawaita wote wawili wakakaa, akawaambia nataka mkanitolee nani?
Sadaka.
Saa nyingine alikuwa mwanamke hatakubali. Sema amen. Akaona amwambie, na ndio maana niwaambia hivi, mnanisikia wapendwa ambao saa nyingine waamuzi katika, niliwaambia hivi, na ndio maana katika mambo ya Mungu hayachanganyi kati ya mke na mume, kila mmoja anajiponya nafsi yake.
Amina.
Ukiamua kufanya jambo kwa Mungu usimuulize mtu. Hapa Mungu alijua kabisa huyo nani Sara, si ndio? Kwa Adamu kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Ibrahimu alikuwa anajua kwamba aliyemlea mtoto Isaka ni nani? Na niliwapa mfano mmoja, na uchungu anao yule mwanamke, lakini hakumwambia. Mungu aliujua moyo wa Sara kwamba anaweza akakataa. Halo, inawezekana ukakataa hata wewe. Mwanamume anataka kutoa bata, unasema unapeleka nini bata? Si useme amen. Bwana Yesu asifiwe. Au mwanamume akataka kufanya jambo ukamzuia. Halo. Yako hayo. Yako. Na ndiyo maana Rutu alivutwa, hakuvutwa mwanamke. Kwani Rutu alikuwa amekataa? Aliyekuwa amekataa ni mwanamke kwenda wapi? Soari. Mungu akasema huyu ninaona hata nikimvuta atarudi tena. Ngoja mimi nimvute mwanaume. Akamwambia, "No, toka. Nani yule? Rutu, toka, jiponye nafsi yako." Mambo ya Mungu hayategemei mmoja baada ya mwingine. Wewe kama Mungu anakuhitaji ni wewe peke yako. Sema amen. Wewe peke yako, yourself. Lakini watu wengi katika imani walishazoea, akitaka kufanya kitu mpaka amuulize mtu. Usiulize. Na kufundisha mchana wa leo na jioni ya leo, usiulize. Ukiuliza unaweza ukakoseshwa au ukapatia yote mawili yako mwenyewe. Halo. Hey, witungo bureki yangu. Zimebana koni. Bwana Yesu atusaidie. Neema ya Bwana ikishuka huwa inashuka kwa yule anayemcha Mungu. Nimesema neema ya Bwana ikishuka pia huwa inawashukia watu ambao wako tayari kumsikiliza Mungu anasema nini. Nuhu alikubali kumsikiliza Mungu, wala hakumuuliza Mungu hiyo safina itakuwa vipi. Tayari Mungu alipoangalia moyo wa Nuhu umeiari, akaanza kumpa vipimo tu. Maana tayari Mungu anaichunguza mioyo. Biblia inasema Mungu anaichunguza mioyo yetu. Akaangalia, akaanza kumpa vipimo. Ukisoma ule mstari wa 18, nisomee twende kule. Mstari wa 18 anasemaje?
Anasema, lakini nitafanya agano langu nawe kuwa thabiti, nawe utaingia katika safina, wewe na wanao na mkeo na wake za wanao pamoja nawe.
Ehe. Atafanya agano kuwa nini?
Thabiti.
Maagizo ya Mungu yako thabiti kwetu. Sisi ndio tunajichanganyaga tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia siku ile, siku ya Juma ngapi ile? Ya Jumatano. Unajikuta wewe una mradi, sema amen. Una mradi wa milioni 20. Kumbe ukitakiwa kumiliki mradi wa milioni 20, ulitakiwa umiliki mradi wa bilioni 1. Lakini kwa sababu Unajichanganya, unaendelea kulizika na unaendelea kusema Bwana yu hai, mimi ninaendelea. Kumbe kutakiwa kumiliki hivyo. Nikasema tukifuata maagizo ya Mungu kama ninavyosema. Niliuliza swali hapa kama mnakumbuka kwamba ni nani mtu aliyeokoka ana dispensary? Ni nani mtu aliyeokoka ana maabara? Si tuliulizana hapa? Nikamwambia ni kwa sababu gani? Sio kwamba hawana hela, wana hela, ila maarifa hayapo. Mtu anaweza kuwa na pesa lakini maarifa hana. Nikasema ukimchukua mtu masikini anayepika mgahawa ukampeleka kwenye hoteli kubwa, yule tajiri atashangaa ndani ya siku hizi kwamba huyu masikini ambaye mtaji wake anakaa mgahawa kwa kuuza mandazi na vitumbua, mbona anafahamu mambo mengi ambayo mimi siyajui? Halo. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia Nuhu, ingia, utaingia wewe na watoto wako. Waliingia watu wangapi ndani ya safina?
Wanane.
Si wanane? Mke na mme na watoto sita. Sio watatu? Watatu sio kwa wameoa wale wa ni watoto tu. Wote ni watoto. Sema amen. Watu wanane. Ni kwa sababu gani wameingia? Na hapa tunawahubiria maneno ya Mungu, tunafundisha, tunawaelekeza. Usishangae kanisa zima wakaenda watu wanne au watano. Yale mazoea ya kumzoea Mungu kupita kawaida, tunayaacha maagizo yake, ndio kinatukosti sisi watu tuliokoka. Bwana asitufunulie maarifa na kuyafanya mambo makubwa ambayo hata ulimwengu ungeshangaa kwetu. Nilifika mbali mpaka nilikuwa nawaambia wale wageni, wale walikuwa wanasikiza kwamba wale wageni walipoingia kwa nani?
Walutu.
Kwa Ibrahimu. Wale malaika walipoingia kwa Ibrahimu, Ibrahimu aliwauliza jambo gani? Halo, sio hapa wote mnajua. Aliwauliza habari ya ndugu yake kwamba ukikuta, maana walifika pale akaagiza Ibrahimu, Bwana wewe Sara, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, watu wale alafu washibe waende. Wakati wanaondoka watu wamekwisha kushiba. Ndio nakwambia kwamba ukikutana na mtu anatabiri akiwa na njaa na mwingine ameshiba, utabiri wao ni tofauti. Sema amen. Aliyeshiba atatabiri kuliko ambaye hajashiba. Wale watu wakasema tumfiche Ibrahimu, tumekula, tumekunywa, tumeoga, alafu tumfiche. Wakasema hapana. Yuko wapi mkeo? Jamani, yuko wapi mkeo nani?
Sawa.
Alisemaje? Amsomi Biblia. Yuko hemani huko. Wakamwambia mnamo majira na wakati huu atapata nini? Sara kumbe anasikia huko anapika, huko anasikilizia. Alifanya nini? Alicheka. Kwani Ibrahim alikuwa hajawahi kucheka? Sina Ibrahim naye alicheka. Akamwambia katika uzee huu mimi nipate mtoto. Ero masa. Haya. Bwana Yesu atusaidie. Vicheko. Sasa hivi wa kumuishi Kristo wamebaki wachache wa kutafuta. Watu wanapenda waishi miujiza, watu wanapenda waishi hivi vya chaka chaka. Ukimwona mwanakwaya anaimba sasa hivi, alikuwa ananiuliza tena, ni Mroma, ni Katoliki kabisa, mchungaji, na wewe kwako unavaa suruali wanawake ibadani? Kwaya zimeharibika, hamjaziona kwaya, mabinti amevaa masuruali na wachungaji wapo hawakemei. Hizi roho hizi watu wataulizwa. Ukipata neema usiichezee. Hivi kuna tatizo gani wewe ukaenda kumwabudu Mungu wako, uko nadhifu, unafanya mambo yaliyo ya Mungu, kuna tatizo lipi? Kuna watu waliuliza swali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani aliuliza swali Jumatano? Nani? Naona Mungu ananiletea. Kuhusu nini waliuliza? Kuhusu Carolite kuwa mweupe. Nikamwambia hiyo mia yanihusu hayo. Wewe kachubuke uwe kama zeruzeru sawa tu. Zamani walitokea watu, wewe nikwambia usipokuwa makini wewe mwanamke na wewe mwanaume, unaweza kaingia kwenye injili za ajabu. Walizuka watu rume Wakasema mama mmoja na watu walimsikiliza muda alitembea Tanzania. Mimi sikumsikiliza, sema hata upuuzi huo. Alikujaga huko Magu, tuko kwa Mlewa pale, wametukusanya pale. Ati sikilizane kule kuzimu. Nikamuuliza, ulienda kuzimu wewe? Hujaokoka. Baada ya kwenda mbinguni uende kuzimu wewe? Ungesema niliona katika ndoto kuzimu, sio umeenda. O kule wigi anavaa shetani, hereni anavaa shetani, pete ni za shetani. Nikamuuliza hivi, wanawake katika Biblia hawakuvaa pete? Kasome, acha pete, vikuku. Wahindi wanapenda kuvaa vikuku. Vikuku mnavifahamu? Yanakuwa kama mashanga shanga hivyo, yako miguuni, anatembea ndani. Sio vya 2000 zile, ni dhahabu wanavaa. Kwa nini wanavaa? Ukiwa jamani, ukiwa umebarikiwa mama Ivory ukapata hela, mume wako kukununulia vikuku dhahabu au kukununulia hereni za dhahabu is not dhambi. Ati akusimu nikaona yani wanawake wamevaa, wameweka hereni, wameweka mawigi, ni mawigi hayo ni ya shetani. Shetani gani ana wigi? Shetani gani ana wigi? Bwana Yesu atusaidie. Ni kuchanganyikiwa kwa watu tu. Niliwapa mfano kwamba Wasabato zamani kwa wanyoi nywele, walikuwa hawasuki nywele. Leo wametafuta andiko wamekosa. Alafu ngoja nikwambie sasa, Yesu alivyo ajabu sana. Hakuna mwanamke yoyote aliyemsifia aliyekuwa amenyoa nywele na amevaa vizuri, alimsifia kahaba. Kahaba, soma Biblia, sunayo. Unaelewa maana ya kahaba? Ni mwanamke asiye na mume mmoja. Yesu akamsifia huyo, akawacha wale walikuwa wanajifanya watakatifu. Akasema tena, nyewe wachungaji, mtakapohubiri injili hii ikumbukwe ya mama huyu. Likafika likaweka mafuta likambusu watu wale watakatifu. Kwa jina la Yesu. Akasema huyu wapendwa, hayo ndio yanatukwamisha, hayo ndio yanatufanya tuendelee kuwa na imani mfu. Niliwauliza siku moja, mimi si nilikuwa suruali, eti simevaa suruali, ni vazi la Biblia hili, ni vazi la Biblia. Mimi na mswani vae inayoishia hapa chini ya magoti. Hizo ndio mavazi ya wanaume. Vitu vingine visikuathiri kisaikolojia. Endelea na Injili, kuiamini Injili na kuyasikia maneno ya Mungu ambaye atakufanya uende mbinguni wewe. Kwani kwenye Biblia kuna sehemu ameandika kwamba Yesu akanyonya siku tatu. Yatakusaidia nini hayo? Uliwahi kusikia kwamba Yesu akafika sehemu akabanwa haja akaenda kuchimba dawa? Hayasaidii. Anasema akakua kwa kimo akisikiliza wazazi wake na akumpendeza Mungu na wanadamu. Neema umepata unaichezea, ipo siku utaitafuta. Huyu Nuhu akafanya kama Mungu alivyomwagiza. Bwana anakuambia ingia kwenye maombi, ingia kwenye maombi ufanye. Ana makusudi, anaangalia ni kitu gani huko uendako. Bwana anakuambia imba, hutaki kuimba, unataka uimbe kwenye msiba, tutaonana tena, tutaonana tena, la, la. Imba. Wewe una umri wa kukataa kuimba. Nimeona ni kwaya fulani hapa, nilikuwa naliangalia kwa hivi, wanaimba, wanacheza, wanamchezea Mungu. Mimi niwaambie wapendwa, sisi wakati tunaokoka mambo hayakuwa hivi. Tena ulikuwa unakuta kwaya wasichana hawamo, ni wa mama wenye walioshiba. Alafu anafanya hivi. Sikiliza mama ndio, mkienda kwenye, si mnaenda kwenye kwaya, wakifanya shida linawafanya hivi. Hiyo wanakwaya watoto nyinyi. Eti leo mama Mabirika hataki kuimba. Imba uone, hata kama umeombewa magonjwa ya watoto, kwa ajili ya nyimbo yanatoka magonjwa. Sasa leo mnakaa unamtumikia Mungu kwa lipi? Umepata neema, ingia uimbe, ingia usifu, ingia uongoze ibada, uabudu kwa Bwana wako. Dorcas alifufuka kwa sababu alikuwa Alikuwa mcha Mungu Dorcas. Amefufuka kwa sababu alikuwa anashona nguo za watumishi. Hilo ndio aliyokumbuka hilo. Sasa wewe ni binti bado mdogo, hutaki kuimba. Usipotaka kuimba, Mungu atakutafutia kazi nyingine uifanye. Wewe kazi yako ni kudeki kanisani. Deki. Kazi yako ni kuwasaidia watu, wasaidie. Kazi yako ni kutoa karama na huduma, tufanya. Baada ya sasa tuona kila siku unasikizaga kwaya tu. Alafu ngoja nikwambie, hapa hakuna washamba. Unajua kanisa hili lina watu walioerevuka. Mimi nakwambia hakuna washamba hapa. Wakia wewe mama hawa, wewe mkiimba hapa mtaona hii kwaya inaitwa Kenya wapi huko na wapi na wapi. Sasa watu Mungu anakuambia nimekuita kanitumikie. Muulize ni nini? Imba. Unataka uimbe ukiwa kitandani? Ngoja mimi nikwambie, kule nipo mlipomkuta natoka chumba namba 864. Nilienda kule. Mama mmoja anapiga kelele, Mungu, Mungu, mbona umeniacha Mungu? Nisaidie. Nisaidie, uko wapi Mungu? Mbona umenyamaza? Umenyamaza. Huu ni mwezi wa tatu niko hospitalini, watoto wangu wanakula nini? Anaanza kufikiria haya kuyasema akiwa mzima sana, muda usiodhania. Niliwaambia juzi wakati mama nani hayupo yule mama alifu, wakati na kwenda kuzika yule binti, mama yake alisema ningejua mwanangu ningemzuia asije kupanga huku. Kwani mauti ilimjulisha? Ametoka vizuri na katoto kake, ameingia chumba hiki hapa. Siku ya kwanza kaonyeshwa, akaweka vitu vyake, makochi, makabati, mtoto wake ananyonya. Siku ya pili akazidiwa ghafla. Siku hiyo ya pili akaaga dunia. Mimi ilikuwa ni Jumatano, mnakumbuka eh? Sikuja ibadani, niliwajulisha. Wakati wiki hiyo iliyopita ile inafuata Jumatano yake, akanipigia simu mwenyekiti wa mtaa Mlingwa, ananiambia mchungaji Ruta, tunakuhitaji huku, njoo. Nikasema kuna nini? Anasema uje na Biblia na vitu vifaa vyote vile vya kuzika. Kuna mama mmoja amekufa hapa, kama alikuwa anasali wapi? Asema sasa unavyojua mchungaji, wewe njoo tu. Wa nyumbani wanajua, sikula hata kula. Nikaondoka na Biblia yangu nikaenda, nikakuta watu wamejaa, magari yamejaa. Nikauliza kwanza, sio kurupuka kwenda kuzika tu. Shida ni nini? Ameacha mtoto wa mwezi huu na siku hizo. Kwani alikuwa anapenda, amefia kwenye upangaji na siku mbili amehamia kwenye chumba hicho. Na ndugu zake wote, baba alikuwepo, mama alikuwepo na ndugu wa jomba, walikataa kwenda kufanya matanga majumbani kwao, wakasema tunafanyia matanga hapa. Mimi kwa kweli nilipoingia mle ndani ili tutoe mwili wa marehemu, nilipomwangalia yule mtoto nililia. Ameachwa na mama yake. Na waliokuwepo waulize, nilichangisha pale nje. Nikasema tunatoa sadaka hii kwa ajili ya kununua maziwa ya nani? Ya huyu mtoto aliyeachwa. Hii mili hii usiringe. Mtumikie Mungu. Kama una uwezo kupiga makofi, piga makofi sana. Una uwezo wa kuruka ukaimba, imba tu. Una uwezo wa kucheza, cheza, wala usimwangalie mtu. Wanadamu naangalia watakusaidia nini? Muangalie Mungu aliyekuwekea ile huduma, Mungu ambaye amekupa neema ya kukaa na kuyasikiliza maneno ya Mungu aliye hai. Haleluya. Biblia imetuambiaje? Amen. Biblia imesema Nuhu akafanya sawa sawa na Mungu alivyomwamuru. Akafanya wala hakubisha. Leo mpaka tuna usafi akina mama mpaka ubembelezwe ukokotwe. Leo tuna maombi mpaka sasa tukaombe. Ila mimi nimechoka. Niliwaambia siku ile tunakula hapa. Wale tulikuwa meza moja. Mwambia hii ni tendo ambalo Bwana atalikumbuka, halijawahi kufanyika toka mimi nimeokoka, sijawahi kuliona kanisa lolote. Ni kwa sababu gani? Kulikuwepo na watu pia wana mafunuo, kulikuwepo na watu wamejitoa wafanye mambo kama hayo. Mungu akikupa neema itumie. Halo.
Asifiwe sana. Nuhu akapata neema nzuri. Hata wewe umepata neema ambayo hata watu hawana. Kukaa tu na kumsikiliza Mungu anasema nini. Haya maisha unayoyaona usiyafurahie sana. Mungu angalii mipaka ulionayo wewe. Mungu angalii miradi ulionayo. Mungu angalii plana ulizonazo. Anachokiangalia, tulisoma siku ile, unakumbuka nani alisoma? Akasema Musa aliagizwa na Mungu akawaambia nini wana wa Israeli? Na mimi leo naagizwa nikawaambia nini? Nani anakumbuka andiko hilo lilipo? Walawi 19 hii. Soma Walawi 19 hii. Utaliona andiko, Mungu anamwagiza Musa akawaambia nini wana wa Israeli. Anasemaje?
Soma kama umefika.
Bwana akanena na Musa akamwambia,
Bwana kanena na Musa akamwambia,
nena na mkutano wote
nenda na mkutano wa wana
wa Israeli uwaambie, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu.
ni mtakatifu. Anaagizwa Musa. Haleluya. Leo naagizwa mambo mengi. Kwa kuwa wewe ni mtakatifu, umepata siri za Mungu, na Biblia inatuambia siri za Mungu zinawamchao. Wewe unayemcha Mungu na siri nyingi za Mungu ambazo hata inawezekana hata kiongozi wa nchi hana, wewe unazo. Jitambue. Mungu anakuagiza nini katika maisha yako? Hii miili inatoweka, lakini roho huwa haifi. Tujifunze, unapoingia ibadani uingie kama mtakatifu, uingie kama mtu anayemcha Mungu, uyasikilize mambo ya Mungu. Halo, Mungu anakuambia nini? Mungu anakuruhusu nini? Mungu anakukataza nini? Mungu anakuagiza nini? Hayo lazima uyajue kama mtu uliyeokoka. Ukisoma ule mstari wa ngapi ule wa 16 ile Mwanzo, ukianza 16 17, kwa Mungu anampa vipimo Nuhu akafanya. Sisi tumepewa vipimo hatufanyi. Kwamba ingia kwenye maombi utaki. Vidonda, vidonda, vyatonga, vidonda. Mimi nitafanyaje? Basi mimi ni wa hivi hivi. Wewe sio wa hivi hivi. Soma hapa. Mistari miwili ile.
Mstari wa 15 na 16. Hivi ndivyo utakavyoifanya: mikono 300 urefu wa
Mikono 300 urefu wa nini?
safina, mikono 50 upana wake,
Alafu upana 50, urefu 300.
300, na mikono 30 kwenda juu kwake.
Uko 30 kwenda juu kwake.
Uifanyie safina mwangaza,
Iwemo mwangaza etizo bisagiti.
ukaumalize juu kiasi cha mkono mmoja.
Juu mkono mmoja, hata ukiacha hapo. Mstari wa 22.
Ndivyo alivyofanya Nuhu, sawasawa na vyote alivyomwamuru Mungu, hivyo ndivyo alivyofanya.
Sawa sawa na Mungu alivyomwamuru, na hivyo hivyo akupunguza ndivyo alivyofanya. Wewe uliagizwa na nani? Na Mungu akufanye nini? Nawaambia kiasi, huduma yako inaweza ikakua, uponyaji unaweza kuja kwako. Sio lazima kwa kuombewa tu, kuna mambo mengine tu. Unaweza ukagusa hata vazi la pindo la Yesu ukapona. Unaweza ukawa unafanya usafi mwenyewe hapo ukapona, hata kama ukupangwa. Unaweza ukaamua kupanga viti, unaweza ukaamua kufanya mambo yoyote ambayo Mungu anakuelekeza. Fanya hivyo. Halo. Si zamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Baba yetu, mimi zamani wakati naokoka tulikuwa unaenda kwenye nyumba za watumishi, unafika na mchungaji au mama mchungaji, kuna nini hapa? Mimi nimekuja kufanya usafi. Ambia chukua jembe palilia hapo, au kuna nguo hapa za mtumishi fua, au kuna vyombo osha. Leo hawa hawa waliookoka, mimi mtumwa mimi. Niliwaambia siku ile kwamba kuna watu akitoa sadaka, amini kampe sadaka mtu. Mungu ni mtu. Eti Mungu ni mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Niliwaambia kwamba maisha yetu, ukiwa na hela huna ni sawa, Mungu amegawa. Lakini ukiwa na hela usiamshe kiburi kwenda kuwatukana wasio na fedha wala wenye fedha. Usitukane, nyamaza. Mungu akikujalia neema kubwa, wewe nyamaza kimya, nenda kama Yesu anavyokujalia, fanya kazi chini. Mambo mengi tunashindwa kuyafanya tuliokoka ni kwa sababu hatujajua kumuishi Mungu. Ukimuishi Mungu atakuonyesha jambo la kufanya ndani ya kanisa, ndani ya jamii, ndani ya kila sehemu, atakuonyesha jambo la kufanya. Watu tunapishana kalamu, si mnaelewa? Asilimia kubwa, utanikubali, asilimia kubwa ya watu hawatoi hela, wanatoa vitu. Si mnaelewa? Uko tayari wewe kumnunulia rafiki yako vitumbua vya 20,000 ukamnyima 5,000. Uko tayari akanywa chai mpaka akalewa, lakini hauko tayari kumsaidia 200 ya nauli kutoka hapa mpaka Kisumu. Sisi ni tofauti, tunayo neema. Biblia inasema akafanya kama Mungu alivyomwamuru. Maisha yetu sio kwa sababu eti ya ujanja. Saa nyingine ulitakiwa uondoke mwaka jana, lakini kuna jambo ulimfanyia Mungu, Mungu akafanya, akalikumbuka lile jambo ulilolifanya, kwamba siwezi kwa hili, siwezi, ingawa watu wengine hawaelewi. Unaweza ukakosa kosa moja, Mungu akakumbuka matendo ya mazuri uliyofanya kuliko kosa moja. Akasema kwa hili hapana, ngoja aendelee kuishi. Ila hatutambui. Sisi tunaponyenyekea chini ya mkono wa Mungu anatusaidia mengi. Vitu vingapi vinafika wakati wa usiku? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nuhu, wewe ni Nuhu sasa. Mungu anakuagiza ufanye nini katika maisha yako? Ufanye nini? Neema ya Bwana ikikufunika, hakuna jambo lolote hapa duniani ambalo litakwenda nje na Mungu. Alipo halitakuwepo. Mtu mwingine anasema mimi nimekata tamaa ya kuokoka, wokovu ni mgumu. Hivi wokovu ni mgumu kama kula? Hakuna kitu kigumu kama kula. Kwani wokovu unashinda kanisani? Wewe kula unakula usiku huko kwako, mchana unakula, asubuhi unakula. Yaani ni kugumu kula kuliko wokovu. Wangapi hawajala jana? Hata kama upo inawezekana akikuwepo chakula, ndio maana ukula. Lakini siku zingine tunaweza sema Mungu nisaidie, siingii ibadani, na Mungu akakusikia. Haleluya. Neema ya Bwana ikikuijia usiichezee. Usicheze. Narudia tena kuambia. Unakumbuka ni wiki hii iliyopita wakati nanunua kamaika. Nilikuwa na shida ya hela, lakini nikasikiliza Mungu ameniambia nini. Nikakaleta hapo kamaika. Nikawapa. Na mimi nakatumia, na wewe utakatumia kwa sababu wewe ni kiungo. Sikujali kwamba sina kiatu wala nini, nikakaleta hapo ili tutumie. Tena jamaa alinifuata, nikamwambia hela nilionayo ni hii, tukachukua. Kwani ilikuwa kwenye maboksi mpya. Si nilijinyima tu, ni kujinyima ili umpe Mungu. Ukijinyima Mungu anaongeza miaka. Biblia inatuambia hivi, miaka ya mwenye haki huwa inaongezwa, miaka ya asiye haki inapunguzwa. Anapewa anayehubiri Injili, anapewa anayemtolea Mungu, anapewa anayeimbisha kwaya, anapewa anayesifu na kuabudu, anapewa anayefanya usafi. Sasa wewe usafi ufanye, nani akupe? Matokeo yake Mungu anaikata ile miaka, anamchomekea.
Mwenye huduma. Soma katika Biblia, nani aliongezewa miaka? Si Hezekia. Tena Isaya amwambia, narudi baba, si nimekuambia usipotengeneza mambo ya nyumba yako utakufa. Nimerudi, Mungu amenirudishia njiani. Amesema nije, akasema tazama Bwana amesikia maombi yako na kilio chako. Hautakufa katika ugonjwa huu. Pamoja na hayo umepewa barashishi ya miaka 10 na mingapi?
5.
Hezekia asema aishi milele. Hivi kuna mtu anayetaka kuugua? Tungekuwa tunafuata ugonjwa kama tunavyofuata miwa sokoni kule. Hapo kumwambia na kusukumia ugonjwa, hawezi. Haleluya. Hakuna wa kupokea ugonjwa. Unaweza ukapokea kuku, bata, samaki, lakini akichukua ugonjwa sema asante. Hayupo hata mmoja. Wote tunapenda tuishi milele. Tunapenda tuishi bila kubuguziwa. Sasa hivi Bwana Yesu atusaidie. Watu wamechanganywa na injili za mchanganyo mchanganyo. Walikuwa naimbaga, nani anakumbukaga hiyo nini ile pambio? Mchanganyo mchanganyo. Bwana Yesu alikataa si nini? Ilikuwa ya zamani, pambio ya zamani hiyo. Mchanganyo mchanganyo. Bwana Yesu
Pia na
pamoja mchanganyo mchanganyo. Bwana Yesu alikataa. Kuna wimbo mliimba siku mangapi hapa? Mara kirabuni. Mnaimbagaje? Mara nini nini huko? Mnaimbaga wimbo hapa, mliimba juma. Ukristo si nini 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 haya. Mara kirabuni, mara kwenye nini eh? Emaye uliosahau. Ehe. Mnaimbaga hapa mchanga, si nini nini nini. Nitakuja niukumbuke nije niwaambie.
kanisani ndakesa.
Amen. Amujui wote.
Sadi
Unasema kuchukua wateule.
huo.
No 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 no.
Amina.
Si ndio hivyo?
Amen.
Shida inayotusumbua watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana, ni kutokuyaishi maagizo na maelekezo ya Mungu alivyotuambia. Wangapi wamefika leo sokoni hapa? Ni Pasaka ndio inaimba. Nimemuuliza mtu mmoja rafiki yangu, akasema mchungaji, basi tuache basi, ngoja mimi niende. Nikamuuliza, leo umekula nyama? Ni agizo. Yule kijana kwa macho yake yule, ni agizo tusile nyama siku ya Ijumaa. Nikamwambia, si unanuka pombe wewe? Kati ya nyama na pombe si afadhali ungekula nyama kuliko kunywa pombe. Bwana Yesu atusaidie. Neema ya Bwana ikishuka tusiichezee. Bwana hataangalia wewe ulikuwa maskini, kwani ulipokuwa maskini ulishindwa kutoa mwili wako kwenda kuimba. Toeni miili yenu hii mumuimbie Bwana.
Amina.
Sasa hivi kila mmoja anatengeneza maisha ya mbinguni, wala hatukuzuii kujenga jenga, nunua vitu, ni makusudi yayo tukiwa duniani. Hata wakati Nuhu anaingia ndani ya safina, ukisoma watu walikuwa wakila, watu walikuwa wakioa, watu walikuwa wakifanya kila kazi. Hakuna mtu yoyote akuzuie eti Yesu anarudi. Kuna watu wanadanganywa, Yesu anarudi, unajenga nyumba ya nini? Unafanya maneno. Hamuna, fanya kawaida yako, hata ikiwezekana uzidishe, lakini huku ukikumbuka, ukikesha katika sala na maombi, ukijua wakati wowote saa usio ndani mwana wa Adamu anaweza kuja kulichukua kanisa. Haleluya. Wangapi wanaisikia Marekani sasa? Niwaambie, labda itokee dharura yote, iwe isiwe, tuko hapa. Labda kitokee kitu kingine, Trump lazima ashinde. Tuko hapa. Labda itokee kugunzwa tu. Si uniulize kwa nini?
Kwa nini?
Sera yake ya kwanza amesemaje? Anajenga nini? Hekalu la Suleiman. Amesema kitu cha kwanza atakachokifanya, najenga hekalu lile ambalo lilibomolewa, lile alikuwa amejenga Suleiman aliyeagizwa na baba yake Daudi. Lazima iwe isiwe. Na hiyo ni unabii jamani, fungueni macho mtazame.
Amina.
Soma. Kama umesikia jana, mbona mnasikiliza jamani? Jana China imepeleka wanajeshi zaidi ya milioni 4 wanakwenda milima ya Uturuki. Yako kwenye humu wa baba msomi. Na Trump lazima uungane na Benjamin Netanyahu, ndio agizo hilo, ili kusupport Israel, tuvunje ule msikiti tujenge kanisa la Bwana. Maana pale ulipokuwa msikiti wa Suleiman ule ardhi ndipo ilikuwa hekalu la Suleiman, ndio ilikuwa limejengwa hapo. Au hamjui? Hapo ulipo msikiti unapoabudiwa ilikuwepo hilo hekalu lililojenga na Amsomi. Humu si mna masimu hayo. Yayo hayo unaenda muulize hivi Aksa ni msikiti wa namna gani? Kabla haujakuwepo kulikuwepo na kitu gani? Ile hekalu kwa ni kubwa duniani alipo. Uliza. Sasa unakaa wewe nimekuona katika site. Hivi Pilato alikula nini? Uliza na hayo. Leo watu tunamaliza hapa, unarudi nyumbani hakuna jambo ulilolichukua. Neema unayo wewe, neema. Hata kule kuikanyaga ardhi ya Mandu ukaja kanisani, neema tosha. Usikae nyumbani, huko hakuna kitu, viko vyombo, kipo chakula, ziko nyumba, lakini sio mahali pa kuabudia, ni mahali pa kuombea tu. Wakati una shida zako, unataka kulala usiku, unamuomba Mungu, unakemea mapepo, wewe unasema Bwana nisaidie, na mara kwa mara shida huwezi kuombea wengine, unaomba mtaji wako ukue, unaomba Bwana akupe hela, unaomba Bwana akupe utajiri. Wewe omba kwa ajili ya wengine. Ukishughulika na mambo ya Mungu, Mungu atashughulika na ya kwako. Halo.
Amina.
Hey, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Toka umefundishwa umechukua hatua hii. Toka umefundishwa umechukua hatua hii. Bwana Yesu atusaidie.
Amina.
Neema ya Mungu inakukalia. Wengine Bwana amewanyima kile ulicho nacho wewe. Na ndio maana wiki sio nyingi sana nitakapoingia kufundisha huduma na karama na habari ya Roho Mtakatifu. Mwingine akauliza swali, mbona mimi sineni kwa lugha? Imo humo. Mbona sineni kwa lugha? Zamani nilipokuwa nimeokoka nilikuwa nanena kwa lugha, sasa hivi sineni. Wewe si unayo jibu mwenyewe. Kuna mambo ya Mungu umeyapunguza. Kuna mambo ya Bwana huendi nayo sawa sawa. Sisi hawa wote tukikubali wangapi mwezi wa ule mwezi kwenye maombi tuliingia. Si uliona badiliko? Lakini badiliko uliloliona wewe ambalo nikisema halitapendeza, baada ya maombi kuhudhuria ibada tena, baada ya maombi kuendelea na mambo ya Mungu tena. Kama mnakumbuka sema wengine mtaingia kwenye maombi, lakini ndio mwisho wa ibada zenu. Maana utakiwa uchochee ile karama uendelee. Kama ni siku za ibada unaacha ofisi yako, unasema Mungu mimi ngoja, unaenda kwa sababu Bwana anasema yeye alindaye mji, Bwana asipoulinda unakesha bure. Mwambie Mungu, Mungu Bwana anagawa. Mungu huwa hali muda wako wa kufanya kazi. Ile vitu ambavyo ungeuza kwa nusu saa, huku ukimtumikia Mungu utazidi siku tatu za mpagani. Ile tu dakika 10 tu ukifungua bidhaa yako unaona watu wanakuja tu wateja. Baba, nipe hiki, nipe. Watu wamepangana. Ibadani hauko, nyumbani hauko, sokoni hauko, sio yuko wapi. Tuyaishi ya Mungu. Saa nyingine umewacha watoto wako nyumbani, twende ibadani, nenda wewe. Mbona kwambia hivi, nenda wewe. Hawana majibu ya kujibu kwa sababu niliwaambia hivi, jinsi unavyoyaishi maneno ya Mungu ndivyo tutakavyoishi tabia ya Mungu. Ishini tabia ya kimungu. Umejikunja leo, Sijui Mungu anipe nini. Mimi niko hivi hivi tu, sina kazi ya kufanya. Kazi unayo. Hebu anza kumwimbia Mungu uone kama hatakupa mtaji. Lakini mimi sigawi mitaji. Hivi hakusema chukua nyumba, sina hivyo. Nyumba ina utaratibu wake. Mungu ameelekeza jinsi utaijengaje nyumba. Haya, chukua. Nyota yako ilikuwa imeibiwa, imeibiwa na nani? Nyota zinaibiwa kwenda wapi? Ni kufuata utaratibu tu. Ukifuata utaratibu wa kimungu, Mungu anakubariki. Hivi niendelee kuuliza. Hapa machinjioni kuna dispensary ya mtu yote aliyeokoka, sio wahumu. Ninaposema sio wahumu, hata wa Igoma ipo wapi? Hawana hela. Hawana hela. Si wanazo? Aya, nionyeshe hata duka la madawa ya binadamu la kusingiziwa, iwe na Panadol 8, aspirini 2, na mabenda zosi 8. Mama piganio liko wapi? Labda lipo kwenu kwa wewe unatuelekeza tuje kununua. Hatuyaishi mapenzi ya Mungu. Hatuyaishi kama Mungu alivyo. Niliwaeleza siku moja, unakuta jirani yako amefungua duka, wewe unapita tu. Wewe mua, wewe. Hebu nipe sukari na sabuni hapo. Ukishazichukua unaweka kwenye kanga. Ah, mtumishi nilikuwa namsalimia jamaa hapa. Ngoja niende. Kumbe una sukari na sabuni. Si ununue kwa huyu aliyeokoka. Hii Biblia inasema hasa jamaa walioamini walikuwa vitu vyote walikaa kwa pamoja. Hata shetani inashtaki, kama mnasema mna umoja mmeokoka, mbona umempita mwenzako anauza karanga? Kaenda kununua kwa huyu. Tunafanyaje? Haleluya. Siku moja nikakutana na baba mzuri sana. Zamani alikuwa ananikuta kwenye nyama pale, nyama kwa hawa. Mchungaji, unanunua manyama haya ya nini haya? Nikamwambia buchani hakuna moyo. Ulimi hawauzagi moyo. Yanauzwa hapa kwenye maruta. Ulisikia siku ile nilikuwa naambia pale, nianza tena alikuwa pale na yeye ameanza niwekee nyama tamu sasa hivi. Wakati alikuwa anasema ni za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ya Bwana ikishuka hakuna cha kuleni nyama zile ni nzuri mno. Mimi zile toka mwanzo mpaka Ufunuo zile. Analinga ametoka wapi? Nyama, tukachinja sio nyama. Zimechinjwa kwenye nini? Si ng'ombe. Kasoro tu eneo la kuuzia. Nieleze bucha gani niye mnauza nyama inauza moyo? Bucha gani inauza ulimi? Sasa bucha gani inauza bandama? Wananunua kwa hawa wanapeleka huko. Kwa sababu amepata wateja. Wewe unanichukulia na moyo, nitakuwa nakuchukulia, nitawaambia wachinjaji wao wanaleta moyo, kumbe anakwenda kununua huko analeta hapa. Neema ikishuka usidharau. Wapendwa, mimi niwape la mwisho katika maisha yote unayoishi, ishi kwa neema, lakini usiwe mjinga
Amina.
kabisa kabisa. Uzuri wa mtu sio tabia, ni matendo. Uyaishi ya kimungu. Mungu anakuagiza fanya hivi, fanya. Mama mwili unaambiwa kamata hivi kukupeleka, leta tunyonyoe magamba tule basi. Kwani shida ni nini?